Mama anamwambia mume wangu amekufa, na wewe unajua ya kuwa mume wangu alikuwa mcha Bwana. Kwa hiyo mama anatumia kigezo cha uchaji kumlingana Bwana aweze kufanya jambo kuwatoa kwenye shida. Mama anatumia kigezo cha uchaji. Mama hakuwa mcha Bwana, haelezi kama yeye ni mcha Bwana. Watoto hawakuwa wacha Bwana. Biblia haielezi, imenyamaza kimya kama watoto walikuwa ni wacha Bwana. Ila mama anachokijua 100%, mume wangu alikuwa mcha Bwana. Kwa kigezo cha uchaji wa mume wangu, Yesu ingilia kati, hakikisha haya madeni yanalipwa na hawa watoto wanaendelea kusoma. E Bwana, sina kigezo kingine, kigezo nilicho nacho ni kimoja tu, mume wangu alikuwa mcha Bwana. Tumia huo uchaji, maana imeandikwa, ina thamani kubwa sana mauti ya wacha Bwana, maana imeandikwa, nilikuwa kijana sasa ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki mchaji ameachwa na Bwana, wala watoto wake kuomba chakula. Huyo mwenye haki atakuwa mfadhili, tena atakopesha na watoto wake watabarikiwa. Hata kama mwenye haki amekufa, mauti yake ina thamani mbele za Bwana. Bwana atatazama ule uchaji, na nafasi ya uchaji italipa madeni. Nafasi ya uchaji itahakikisha imesimamia vision za watoto. Umebarikiwa mlango wa Israeli, mlango wa Haruni. Mmebarikiwa ninyi na vizazi vyenu kwa sababu ya uchaji, uchaji, uchaji. Nafasi ya utumishi sio ndogo kama unavyoweza kufikiri. Unaweza ukachukuliwa na Bwana, watoto wako wakafadhiliwa na Bwana baada ya wewe kuondoka kwa sababu ya utumishi uliomtumikia Bwana wakati wa uhai wako. Oh. Usichukulie wepesi mzee Mari, usichukulie wepesi nafasi ya uwenyekiti aliyokupa Bwana. Siku moja Bwana anaweza kukupenda ukiwa na miaka 100, lakini utumishi uliomtumikia Mungu kwenye madhabahu hii ukawahifadhi watoto, ukabadilisha tabia zao, wakashangaa kuna mabadiliko, na mabadiliko wanashindwa kuelewa where are they coming from, lakini kumbe mabadiliko yametoka kwenye maiti ya mtu aliyekwisha kufa kwa sababu tu alikuwa mchaji. Ndio maana nimesema katika maombi yako tumia nafasi ya uchaji kumzungumzisha Bwana juu ya watoto wako, maana amesema watoto wa wacha Mungu na wao watabarikiwa. Sijajua 2022 kuna kitu gani, ila nachokijua 2022 kuna maombi hapa. Mwambie Bwana, watoto wapo kule, mimi niko hapa, mimi niko hapa, mimi niko hapa. Kwa kigezo cha kuwepo hapa, fanya kitu Bwana, ada ipatikane, fanya kitu Bwana, vision zao zisiharibiwe katika ulimwengu wa roho wala katika ulimwengu wa mwili. Fanya kitu. Kwa kigezo gani? Cha utumishi. Inaweza ikakusumbua sana kwamba Mungu hatubariki kwa vigezo, lakini Mungu anatumia vigezo pia kutubariki. Wewe unachanganyikiwa nini? Si Biblia inasema Mzee Mari, mume wangu amekufa, na wewe unajua kwamba mume wangu alikuwa mcha Mungu. Sasa tunadaiwa madeni, yasipolipwa hawa watoto wanaenda kuwa watumwa wa watu, na kuomba unikumbuke. Elia hakuuliza chochote, mama una kitu gani? Nilikuambia God can do something from nothing, ila ili akuongeze he cannot do nothing something from nothing. Akamuuliza una kitu gani? Narudia tena, Mungu anaweza kufanya kitu pasipo na kitu, ila ili Mungu akuzidishe hafanyi kitu pasipo na kitu. Tunaelewana? Narudia tena, hawajanielewa. Nimekusomesha huu mwaka, nafundisha shule ngumu sana hapa. Mungu anaweza kufanya kitu pasipo na kitu. Wakati Mungu anaumba hapakuwa na kitu. Mungu anaweza kufanya kitu pasipo na kitu, ila Mungu haongezi kitu pasipo na kitu. Atakuuliza mama wa Sarepta, una kitu gani? Na konzi kidogo ya unga na mafuta kidogo. Atakuuliza wewe mama uliyefiwa na mume mchaji, una kitu gani? Sina kitu mimi mjakazi wako, ila mafuta kidogo tu kwenye chupa. Hayo hayo yanatosha kuongeza, hayo hayo yanatosha kuleta double double. Una kitu gani? Una kitu gani? Inawezekana una vitu vingi, hicho hicho kipawa ulicho nacho, mwambie ndani yangu kuna kitu fulani Bwana, ndani yangu kuna kitu fulani Bwana, ndani yangu kuna kitu fulani Bwana, ndani yangu kuna kitu fulani Bwana.
Mume ameondoka, lakini ameniachia kiwanja. Hicho hicho kinatosha, kinatosha Bwana kufanya kitu. Ameondoka, hajaniachia gari, hajaniachia kiwanja, ila ameniachia historia ya uchaji. Mume wangu alikuwa mchaji, alikuwa mchaji. Sina kitu ila mtaji ni capital, ni capital. Ameniachia uchaji. Ngoja nisiongee, vitawaumiza. Tufanye mume hajafa, yuko kwenye huduma. Mwambie Bwana, mume yuko kwenye huduma, mke yupo kwenye huduma, huku hamna chakula. Kwa sababu yuko kwenye huduma, fanya kitu hapa, fanya kitu hapa, do something here. Ngoja